Safi mtazamaji, kama vile unaona huyo ni Martha Karua na amelazimika kuweza kutumia bodaboda baada ya kuzuiwa wakiendelea na maandamano huko kaunti ya Meru. Na mtazamaji, unafahamu kwamba Martha Karua pamoja na Mwangi wa Iria na watu wengine kama Jeremiah Kioni pamoja na Peter Munya walikuwa wanaendelea na maandamano huko kaunti ama huko Mlima Kenya, na kama vile unaona hapo Martha Karua amelazimika kutembea na pikipiki baada ya maafisa wa polisi kuweza kuwazuia wakiingia huko. Huku kaunti ya Nairobi mambo yanazidi kuchemka tena zaidi. Kaunti ya Kisii kama vile nilikuwa nimekueleza, maafisa wa polisi tayari wanaendelea ku deal na wa raia ambao wanafanya maandamano, lakini pia Mlolongo tayari mtu mmoja ameweza kuuliwa, lakini pia wengine wakaweza kujeruhiwa kwa sababu ya maandamano ambayo yanaendelea hapo. Nairobi Expressway tayari imeweza kufungwa saidi moja kwa sababu watu walikuwa wameanza kuharibu na kufunja funja vyuma hapo. Lakini pia kaunti ya Makueni, Kalonzo Musyoka anaendelea na maandamano na tayari wamechoma gari ya polisi huko Emali Town.